Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Nikupitishe katika vyombo mbalimbali vya kimagharibi kwanza kile ambacho wamekiandika kuhusu kile kinachoendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwanza kabisa nikwambie UN imetaka dola bilioni 4.2 za msaada kwa Ukraine mwaka 2024. Msaada huu ni pamoja na kuwasaidia mamilioni ya wakimbizi waliokimbia vita nchini humo. Vita vya Urusi nchini Ukraine vinakaribia kuingia mwaka wake wa tatu ifikapo Februari, na Umoja wa Mataifa unatumai kuwafikia watu milioni 8.5 ndani ya Ukraine na wakimbizi milioni 2.3 na jamii zinazowahifadhi mashariki mwa Ulaya. Taarifa mkuu wa misaada wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths inasema watu milioni 14.6 watahitaji msaada wa kibinadamu nchini Ukraine mwaka huu, ikiwa ni asilimia 40 ya jumla ya idadi ya watu. Uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine Februari 2022 ndio uvamizi mkubwa kabisa wa nchi ya Ulaya tangu vita vikuu vya pili vya dunia na mgogoro mkubwa zaidi wa wakimbizi unaolikumba bara hilo tangu mapigano hayo ya mwaka 1939 hadi 1945. Kwingineko, Urusi imesema Jumatatu kuwa mazungumzo ya Davos kuhusu mapendekezo ya amani nchini Ukraine hayatafanikiwa kwa sababu Moscow haishiriki katika majadiliano hayo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na viongozi muhimu wa Mashariki ya Kati wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo wa jukwaa la kiuchumi duniani wiki hii, ukiyaweka mazungumzo ya kumaliza vita vya Gaza na Ukraine kileleni mwa mada zitakazojadiliwa na viongozi mashuhuri wa ulimwengu. Msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov amesema, nikimnukuu, anasema tumerudia mara kwa mara tathmini yetu ya mchakato huu wa amani ya Ukraine. Kimsingi hii ni kama kuzungumza kwa ajili ya kuzungumza tu. Ni mchakato ambao sio na hauwezi kuwa na lengo la kufikia matokeo yoyote maalum kwa sababu rahisi na ya wazi. Hatushiriki katika hilo, na bila ushiriki wetu bila shaka majadiliano yoyote yanawezekana, lakini hayana matarajio ya matokeo yoyote. Mkutano wa Davos unaofunguliwa rasmi siku ya kesho na utakamilika Ijumaa ukiwashirikisha wajumbe 2800 wakiwemo wakuu 60 wa nchi na serikali, unatarajiwa kutoa maamuzi sahihi juu ya taifa la Ukraine na Urusi kwenye vita hivyo. Lakini bado fumbo limebaki. Kwa nini taifa la Urusi halijashirikishwa mpaka hivi sasa? Kwingineko, Russia yasema amani ya Ukraine inategemea kusimamishwa upelekaji silaha nchini humo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia amesema kuwa mazungumzo ya amani kwa ajili ya Ukraine yanawezekana tu kwa kusimamishwa upelekaji wa silaha kwa nchi hiyo. Shirika la habari la Fars limemnukuu Maria Zakharova akisema kuwa nchi za magharibi zinapaswa kuacha kuipatia Kiev silaha kama zinataka mazungumzo ya amani kwa ajili ya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia ameeleza hayo akijibu matamshi ya waziri wa mambo ya nje wa Uswizi aliyezungumzia suala la kushiriki Moscow katika mchakato wa amani ya Ukraine. Wakati huo huo, Zakharova ametahadharisha kuwa Moscow haitafanya mazungumzo na upande wowote iwapo madhumuni ya matamshi ya baadhi ya nchi za magharibi ni kuingiza Russia katika mchakato wa uongo kwa kuzingatia masharti ya nchi za magharibi ili kuathiri misingi ya sheria za Russia. Itakumbukwa kuwa waziri wa mambo ya nje wa Uswizi Ignazio Cassis alisema Jumapili kando ya mkutano wa amani kuhusu Ukraine uliofanyika katika mji wa Davos kwamba nchi kadhaa zinafuatilia suala la upatanishi ili Russia ishiriki katika mazungumzo ya amani ya Ukraine. Annalena Baerbock, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, pia amesema kuwa ipo haja ya kuendeleza misaada ya Ulaya kwa Ukraine madhali Russia bado haijatoka katika ardhi ya Ukraine. Russia imekuwa ikisema mara kwa mara kuwa hatua ya nchi za magharibi ya kutuma silaha Ukraine itarefusha mzozo nchini humo na matukio yasiyotabirika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tutazame kupamba moto vita nchini Ukraine na juhudi zisizo na tija za magharibi. Russia imeshadidisha mashambulizi yake dhidi ya Ukraine sambamba na kupungua misaada ya kifedha na silaha ya nchi za magharibi mwa Kiev. Vita vimepamba moto nchini Ukraine katika hali ambayo wanasiasa wa nchi za Ulaya wanazidi kutoa ahadi za kuisheheneza nchi hiyo kwa silaha nyingi zaidi. Mfano wa wazi ni wa waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ambaye hivi majuzi ameonana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Kiev na kumwahidi kumpa msaada wa euro bilioni 2.9. Aidha, nchi hizo mbili zimetiliana saini makubaliano ya kiusalama na huo ni mkataba wa kwanza wa aina yake kwa Ukraine katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni. Kuhusu mkataba huo, Sunak amesema, tumeongeza misaada yetu ya kijeshi, Tutaipa Kiev maelfu ya droni za kisasa na tumetiliana saini makubaliano ya kihistoria ili kuipa dhamana ya miaka mingi Ukraine. Taban, matamshi hayo ya waziri mkuu wa Uingereza yamepokewa kwa hisia kali na viongozi wa Russia. Naibu wa mkuu wa baraza la amani la Russia Dmitry Medvedev ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba natumai adui yetu mkubwa wa Uingereza mjuba atakuwa anaelewa kuwa kupeleka wanajeshi wao huko Ukraine kuna maana ya kutangaza vita rasmi dhidi ya nchi yetu. Ala kuli hal, awamu mpya ya vita nchini Ukraine imeanza. Katika siku za hivi karibuni zimeshuhudiwa nchi za magharibi zikitoa ahadi za kuongeza misaada yao kwa Ukraine na kudai kuwa zitapeleka huko silaha nyingi zaidi. Lakini misaada hiyo hadi hivi sasa imeshindwa kulinda usalama wa Ukraine, bali viongozi vibaraka wa nchi hiyo wanazidi kuinakamisha nchi yao kwa tamaa ya misaada ya madola ya magharibi. Ikumbukwe kuwa misaada mipya ya Marekani kwa Kiev imekwamishwa na baraza la Congress la nchi hiyo. Hii ina maana kwamba zile ahadi za Biden za kuipa Ukraine msaada mwingine wa dola bilioni 60 zimepeperushwa na upepo. Hata Umoja wa Ulaya nao umeonyesha kivitendo kuwa hauna uwezo wa kutimiza ahadi zake za kuipa Ukraine msaada wa dola bilioni 50. Udhaifu huo wa madola ya magharibi na kutetereka kwao kwenye misimamo kumeipa nguvu Russia ya kufuatilia kwa nguvu zaidi malengo yake nchini Ukraine. Rais Vladimir Putin wa Russia kwa mara nyingine amezishutumu na kuzilaumu nchi za magharibi kutokana na kuchochea na kushadidisha vita vya Ukraine na kusema Russia haitaki kupigana vita visivyo na mwisho huko Ukraine, lakini pia haiwezi kulegeza kamba katika misimamo yake. Pamoja na hayo, Moscow iko tayari kwa ajili ya mazungumzo ya kusimamisha vita. Mark Galeotti, mwandishi na mtafiti wa Uingereza ambaye ana vitabu vingi kuhusu historia ya Russia, anasema si jambo la kushangaza kumwona Putin anajiamini kiasi chote hiki. Hivi sasa hali ya Putin ni bora zaidi kuliko wakati mwingine wowote ule wa vita vya Ukraine. Hatua ya Russia kushadidisha vita nchini Ukraine katika siku za hivi karibuni zinathibitisha kwamba Putin amekusudia kumaliza vita hivyo kwa ushindi mkubwa. Kupata ushindi huo kuna umuhimu mkubwa, hasa kutokana na kukaribia kipindi cha uchaguzi wa rais huko Russia. Katika upande mwingine, hivi sasa dunia imeelekeza macho yake kwenye mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala dhalimu na kikatili wa Kizayuni huko Palestina, hasa Gaza. Kinyang'anyiro kinachotokana na uchu mkubwa wa madaraka kati ya wanasiasa wa Marekani ni jambo jingine la kutiliwa maanani hivi sasa. Tunapoyaunganisha yote hayo kwa pamoja, tutaona kuwa Ukraine haina nguvu tena za kushinikiza kupewa misaada ya kifedha na silaha na nchi za Magharibi kama ilivyokuwa ikifanya mwanzoni mwa vita hivyo. Lakini wakati huo huo ni vigumu mno kwa Marekani na nchi za Ulaya Magharibi kukubali kushindwa kwenye vita vya Ukraine. Hivyo tunaweza kutabiri hapa kwamba mwisho wa vita vya Ukraine umegubikwa na kiza kinene na haijulikani lini kutapambazuka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi imesema inajenga mahusiano na mshirika wake Korea Kaskazini katika nyanja zote. Msemaji kule Kremlin Dmitry Peskov amesema hayo wakati waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Choi Song-hui akianza ziara yake mjini Moscow. Amesema makubaliano yaliyofikiwa kati ya Russia na Urusi, Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un wakati walipokutana mwaka 2023 kwenye uzinduzi wa satellite ya Urusi yatajadiliwa wakati wa ziara ya Choi ya siku tatu. Hofu ya kimataifa inaendelea kuongezeka kuhusiana na madai ya kuwepo ushirikiano wa mpango wa silaha kati ya Korea Kaskazini na Urusi. Marekani na Korea Kusini zinasema Korea Kaskazini imeiuzia Urusi silaha yakiwemo makombora ili kuisaidia katika vita vyake nchini Ukraine. Serikali ya Biden inasema ina ushahidi kuwa makombora yaliyotolewa na Korea Kaskazini kwa Urusi yametumika nchini Ukraine. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.